There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mwangalizi wangu, mama mchungaji wangu, wazee wa kanisa pamoja na washirika wazuri wa kanisa la TAG PRC. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Daniel Dangat, ninamtumikia Mungu katika maeneo ya Singe, mji wa Babati. Nimekuja hapa kwenye sikukuu ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebarikiwa sana na wanaume, wamefanya mambo mazuri. Sema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Mchungaji, Mungu akubariki sana kwa kunikumbuka kabisa. Mwenyekiti wa CMF, Mungu akubariki sana. Sikupata nafasi kwa ajili ya majukumu mbalimbali, alafu mialiko yenyewe, fursa kama hii ni ngumu sana. Sema amina. Kwa kupitia CMF nimepata fursa ya kuwepo PRC. Sema amina katika jina la Yesu. Mambo makubwa nimeyaona Mungu amefanya mahali hapa. Sema amina. Kumbe kuna vitu vingine Mungu alikuwa mambo mengi Mungu alikuwa anafanya, lakini kwa kuwa hatuna mahali pa kupeleka. Uweze ukatamka neno, mtu wa Dar es Salaam anapona. Uweze ukatamka neno, mtu wa Arusha anapona. Mtu aliyelishwa anatapika sumu aliyokula. Hii hata mganga wa kienyeji hana hiyo nguvu kabisa. Mimi nakwambia hawana. Huyu Yesu ambaye anayehubiriwa na watumishi wa Mungu, Mchungaji Sulle, huyu ni yule original, sio photocopy. Sema amina katika jina. Jamani, haleluya. Wenzetu wengine wanamchanganya Yesu, wanaona Yesu nguvu yake ni kidogo, wanachukua na kachumvi wanaweka pale, labda Yesu aongezeke ongezeke.
Amen.
Wanachukua na maji wanaweka pale kwamba Yesu labda awe mkubwa kidogo. Wakiona kwamba hapa Yesu kidogo nguvu zimepungua, wanaweka na mafuta wanaweka. Lakini Yesu anayehubiriwa mahali hapa ni Yesu original, hachanganyi, anajitosheleza. Sema amina.
Amen. Hallelujah.
Umekuja kuchota muujiza. Kuanzia sasa pokea uzima. Mtu anaangushwa na mapepo, hujaguswa, hujapakwa mafuta. Hii nguvu nani aliyo nayo?
The original miracle.
Ni original, si ndio? Sio photocopy.
Yeah.
Jamani, haleluya. Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen.
Jamani, haleluya. Napenda sana huduma yake. Mungu akubariki mchungaji. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa mimi nimefika mahali hapa kuhudumia idara ya CMF, kuwa mgeni wao. Sema amina.
Amen.
Mwenyekiti wangu, Mungu akubariki kwa kunikumbuka. Nina ujumbe kwa ajili yenu kanisa na wanaume.
Amen.
Na nimefurahi sana, Mungu amenipa ujumbe mzuri sana kwa ajili yenu. Bwana Yesu, Mungu wetu mkuu, Mungu mwaminifu, uliyeketi mahali pa juu, mahali pa heshima, mahali palipotukuka. Asante kwa ajili ya ibada nzuri iliyoendelea mahali hapa. Asante kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya waimba sifa, kwa ajili ya washirika wa kanisa hili na kwa ajili ya wageni waliokuja mahali hapa. Naamini hawatatoka kama walivyoingia. Wagonjwa watapona wakiwa wanacheka, wenye matatizo watafurahi, watafunguliwa. Bwana, wewe utendaye, uliyefanya jana utafanya na leo. Asante Mungu wetu, wewe hubadiliki, wewe ni yeye yule wa jana, leo hata milele. Nami nimesimama kwenye madhabahu hii, naomba unitumie kama chombo chako kiteule kwa siku ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru nikiomba, nikijikabidhi kwako, paka mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yangu, ni katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.
Amen. Hallelujah.
Ninataka nizungumze ujumbe ambao unahusu kutunza moto wa madhabahu. Sema amina.
Amen.
Kutunza moto wa madhabahu, na ni ujumbe ambao tunaenda kujifunza kwa muda huu. Naomba andiko letu tutalipata katika kitabu cha Mambo ya Walawi 6:10 hadi 13. Tunapozungumzia madhabahu, tunazungumzia neno madhabahu. Maana yake ni madhabahu ni neno lililoandikwa.
Kwa lugha ya Kiaramu maana yake ni mahali palipoinuka, mahali pa juu pa kutolea sadaka. Sema amina. Amina. Na mahali hapo ni mahali ambapo Mungu anaonekana, ni mahali hapo ambapo Mungu anajidhihirisha, ni mahali ambapo Mungu anatembea. Sema amina. Ni mahali ambapo moto wa Bwana unawaka, na mahali hapo Biblia ni mahali ambapo moto huo hauruhusiwi kuzimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto unaendelea kuwaka hadi mwisho. Bwana asifiwe sana. Ni mahali pa kukutana Mungu na watu wake, ni mahali pa uwepo wa Mungu. Tunapozungumza madhabahu, ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake, ni mahali ambapo Mungu anaongea na watu wake, ni mahali ambapo Mungu anajibu haja ya mioyo ya watu wake. Sema amina. Ni mahali ambapo watu wanafutwa machozi madhabahuni. Sema amina. Ni mahali ambapo watu wanajichukulia uponyaji madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina za madhabahu, sizungumzie madhabahu mengine, maana unapozungumza madhabahu kuna madhabahu ya mapepo, kuna madhabahu ya majini, kuna madhabahu ya waganga wa kienyeji, kuna madhabahu ya wachawi. Lakini mimi nazungumzia madhabahu ya Mungu aliye hai, kwamba madhabahu ya Mungu aliye hai kuna moto ambao unawaka pale madhabahuni, na moto huo hauruhusiwi kuzimika. Moto huo unapaswa kuwaka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ni neno madhabahu ni mahali pa mawasiliano ya watu na Mungu wao. Maana yake eneo ambalo watu wana communicate na Mungu. Watu ambao mahali ambapo watu wanaongea na Mungu. Sema amina. Wengi walishinda, lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia.
Wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, wakalikalia.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu, mmoja upande huu.
Haruni na Huri wakalitegemeza mikono ya Musa, mmoja upande huu, mwingine upande huu.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa.
Mikono yake ikatiwa nguvu hata jua lilipozama.
Mstari 13.
Ndio Joshua akawaambia Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Yoshua akawaambia Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana
Bwana
akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
akamwambia Musa, andika habari katika kitabu iwe kumbusho. Piga kelele ya shangwe kwa Yesu. Tegemeza mikono ya mtumishi wa Mungu, au tunategemeza mikono ya kuhani wa madhabahu yetu, kwa sababu ili tusipigwe na maadui. Maadui wanapopambana na sisi, madhabahu ikiwa dhaifu, madhabahu ikiwa imelegea, madhabahu ikiwa imechoka, mikono ya mtu, mikono ya mkuhani, tunapigwa na maadui. Mungu, tumesoma katika kitabu cha Kutoka kwamba Musa alimwamuru, alimwambia sasa Joshua, nenda kapigane na Waamaleki. Ukipigana na Waamaleki, sisi tunapanda milimani, alafu mimi na Haruni na Huri tutapanda milimani. Yeye alipanga vita, akapanda milimani. Alipopanda panga vita, Joshua akamwambia, wewe ni jemedari atakayeongoza jeshi, nenda kapigana Waamaleki. Waamaleki walipoenda kupigana nao, Musa akiinua mikono, akina Joshua wanashinda. Musa akiinua mikono akitoka, maadui wanawapiga wa Waisraeli, lakini mikono ya Musa, ya Joshua, ya Musa ilipotegemezwa na akina Huri na Haruni, watu wale walipotegemeza mikono, Waisraeli walishinda vita. Wanaume wakiacha kutegemeza mikono ya kuhani wanapigwa, wazee wa kanisa wakiwa mbali na mchungaji wao wanapigwa. Kwa hiyo ndio maana Biblia imesema akina kuhani wamepanda milimani. Pale milimani wanafanyaje? Wanamwomba Bwana kwamba Mungu wetu, wewe unaona vita, ile vita sio vya kwetu, wewe ndiye anayepiga vita. Mungu akapambana na Yuna wa Amaleki kwa mkono wa Joshua, akashinda vita. Waisraeli walishinda kwa mkono wa Bwana, kwa sababu kiongozi alikuwa na nguvu ya Mungu. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Mwangalizi wangu, Mungu akubariki. Kuna ujumbe mmoja juzi alihubiri, nikaona leo naandaa ujumbe huu nikakumbuka. Akasema sisi tunapanga vita, lakini mwenye vita yupo. Sema amina. Sisi kazi yetu ni kupanga vita. Sijui kama unakumbuka mwangalizi. Tunapanga vita, tunapanga vita, lakini anayepiga vita yupo.
Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho tunapigana vita na maadui wetu. Maadui ni wachawi, maadui ni waganga wa kienyeji, maadui ni washirikina, majini usiku wanachanja watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawajajikomiti kwa Bwana. Ukijikomiti kwa Bwana, nyumba yako inalindwa usiku na mchana, unakuwa salama. Sema amina katika jina la Yesu. Unashangilia kwa sababu umeshinda vita, unashangilia kwa sababu Bwana wa vita yuko juu yako. Sema amina. Musa wenu akilegea, wanaume wakimlegeza, wakashindwa kutegemeza mikono, akakosa watu wanamsapoti, au akishachoka watu wale ninyi mnapigwa na mapepo. Kuleta moto wa kigeni madhabahuni, kuepuka kuleta taratibu zako ambazo wewe umekuja nazo. Wengine tumetoka kwenye madhabahu mengine, wanataka mambo yafanyike kama anavyojua yeye kule alikotoka. Lakini sasa sikiliza nikuambie, unapaswa kufanya yale ambayo umeyakuta kwenye madhabahu hii. Tunafanya yale ambayo tumeyakuta, mambo tuliyoyakuta hapa ndicho tunachokifanya. Bwana asifiwe sana. Wengine wana zamani mbona hatufanyagi hivyo? Zamani hatukuwa hivyo. Nilikotoka hasikuwa hivyo. Hapana. Leo tumezaliwa mara ya pili. Sema amina. Kama wewe ni wa leo, wewe sio wa yule wa zamani, wewe ni wa kisasa. Wewe sio yule wa zamani, wewe ni mwana wa Mungu. Umezaliwa mara ya pili. Wewe unafanya yale ambayo umeyakuta wakati umezaliwa. Tulikuwa tujui kuvaa nguo, tulifundishwa vaa nguo hivi na mama zetu, tukaweza kuvaa nguo. Baada ya kuweza kuvaa nguo, tukawa tunavaa wenyewe. Kwa hiyo sasa wewe umeambiwa fanya, ulikuwa hujui. Sasa mwanaume anapaswa kusema mimi sasa ninakwenda mwenyewe, kama ni vita napiga mwenyewe, kama ni nini, kama ni kazi ya kanisa naenda mwenyewe. Sema amina katika jina la Yesu. Semani haleluya. Sasa sikiliza, hebu soma Walawi 10 kwanza. Walawi 10 kwanza. Walawi 10 kwanza. Naomba ninaenda haraka kidogo kwa sababu naona muda huu sio rafiki.
Na Nadabu na Abihu
Nadabu na Abihu
na Waharuni
wana wa Haruni
wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza.
ya kwanza.
Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana.
Nisikilize vizuri hapo, inatosha. Kuna watu wanaleta fundisho ambacho wamefundishwa mitandaoni, anataka kuleta vitu vya kigeni ambavyo ni kinyume na Mungu wetu. Hatupaswi kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tutakufa. Kwa sababu tutakufa. Akina Nadabu walikufa kwa sababu walileta moto wa kigeni, wakawasha moto wa kigeni, wakaleta madhabahuni, wakawasha moto mwingine. Kwa hiyo sasa kilichotokea, walikufa kwa sababu ya kuwasha moto wa kigeni. Bwana asifiwe sana. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 3. Haleluya. Nini kinatokea wakati tukitunza moto wa madhabahu? Kutatokea namba moja, kutatokea uamsho mkubwa kutoka kanisani, kutatoka uamsho mkubwa, watu wataamka, walegevu wataisha, watu wanyonge watatiwa nguvu, watu walegevu watatiwa nguvu, wagonjwa watapona, kwa sababu uamsho upo, kwa sababu Yesu anatembea mahali pale unapoabudu. Unaona Yesu anatembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu moto unawaka. Akisimama mtumishi wa Bwana, moto unawaka. Kule nyuma moto unawaka, katikati pale moto unawaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamejitoa, wamesababisha madhabahu kuwa salama, wamesababisha kwani kuwa salama, wamesababisha moto kuendelea kuwaka madhabahuni. Sema amina. Soma
Matendo ya Mitume,
2, 3, 4.
Matendo ya Mitume 2:3-4.
Ndio, ndio.
Biblia inasema, Kukaja ghafla toka mbinguni,
Kukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja, kila mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Kila mambo unafanya kwa sababu unajua vitu ni shirika. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Nini kinatokea wakati tukitunza moto wa madhabahu? Kutatokea namba moja, kutatokea uamsho mkubwa kutoka kanisani, kutatoka uamsho mkubwa, watu wataamka, walegevu wataisha, watu wanyonge watatiwa nguvu, watu walegevu watatiwa nguvu, wagonjwa watapona, kwa sababu uamsho upo, kwa sababu Yesu anatembea mahali pale unapoabudu. Unaona Yesu anatembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu moto unawaka. Akisimama mtumishi wa Bwana, moto unawaka. Kule nyuma moto unawaka, katikati pale moto unawaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamejitoa, wamesababisha madhabahu kuwa salama, wamesababisha kwani kuwa salama, wamesababisha moto kuendelea kuwaka madhabahuni. Sema amina. Mlango wa pili, mlango wa tatu, samahani, mstari ule wa kwanza, akina Petro wamejaa, wamebeba moto, wanaenda hekaluni. Biblia inasema ni saa 9 walipokuwa wanaenda hekaluni, wakawa kuna kiwete ambaye alikuwa amewekwa mlangoni uitwao Mzuri pale nje. Alipokuwa amewekwa, kazi yake pale ni kuomba sadaka, kazi yake pale ni kuomba asaidiwe. Lakini alipomwona akina Petro na Yohana walikuwa wamebeba Biblia zao, wanakwenda kanisani, wanakwenda kuomba saa 9. Walipomkuta jamaa akasema, jamani saidia, jamani saidia, jamani saidia, jamani saidia. Petro na Yohana wakasema, sisi hatuna chochote. Sema amina. Sisi hatuna fedha. Wakaongeza hatuna na dhahabu, wakaongeza hakuna pembe za ndovu, wakaongeza vitu vya thamani, wakasema wala hatuna na nguo. Sijui kama wamesema hivyo, lakini naona na kuna mengine yaliongelewa pale, ni kwamba haikuwezwa wako wazi. Wakasema sasa hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho.
Haleluya.
Unajua walikuwa wajasiri. Kwa nini wamekuwa wajasiri? Kuna uhai ndani yao, kuna uhai.
Ndani yao.
Madhabahu ya moyo kuna uhai, madhabahu ya moyo kuna uhai. Watu wakiwa madhabahu yako ya moyoni mwako ukiwa kuna uhai, wala kama kuna mapepo, mapepo yamelipuka pale kwako, hakuna haja unakwenda pale, unausemi mchungaji yuko wapi, hausemi mzee wa kanisa yuko wapi. Wewe mwenyewe unasema nimepewa mamlaka kwa jina la Yesu wa Nazareti, ondoka pepo, na mapepo wanahama, watu wanafunguliwa. Majamaa wakaendelea kuhojiana. Jamani, haleluya. Wakaendelea kuhojiana. Mahojiano yalikuwa hivi kwamba vipi, sisi hatuna chochote bwana, hatuna fedha wala dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Petro akamwambia, njoo kwangu, tazama, tutazame sisi, angalia, angalia kwetu. Anaandaa matumaini, anaandaa yani ili apokee kile ambacho walicho nacho. Wakasema tutazame. Jamaa aliwakodolea macho, jamaa aliwakazia macho, akitarajia apewe sadaka, akitarajia apewe kitu cha ziada. Inawezekana aliwaza labda atapewa chakula au atapewa kitu gani, maana walisema pesa hatuna na dhahabu hatuna leo, alafu wanasema tulicho nacho ndicho tukupacho.
Amen.
Unaona, si kuna matarajio hapa, tuna matumaini kidogo kwamba nitapokea.